Ityanu zawja fi duburiha kabiratun min kaba'iri dhunub, mtu kumuingilia mkewe kwa upande wa nyuma na kusudia kwa tupu yake ya nyuma ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Faqad la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man ata imra'atan fi duburiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani mwanamume ambaye atamuingilia mkewe kwa nyuma. Nikisema kwa nyuma nieleweke, yani amuingilia katika farji yake ya nyuma, sio pale mbele paliporuhusiwa. Faqala sallallahu alayhi wasallam mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, amelaaniwa yule atakayemuingilia mkewe katika sehemu ya nyuma. Wa Sheikh al-Fadhil Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala ana risala mzuri sana ipo maktaba katika kuzungumzia uharamu wa hiki kitendo kwa dalili, na ni bahth hadithi nzuri sana Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. الحديث هذا رواه أبو داود، والحديث صححه الألباني في صحيح الترغيب رحمة الله على الألباني. وسئل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، كوليز شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه عما يجب على من وطئ زوجته في دبرها، kile kinachompasa kinachomwajibikia yule anayemuingilia mkewe katika sehemu ya nyuma. Wa hal abahahu ahadun min alulama, na je kuna mwanachuoni yoyote aliyejuzisha jambo hilo? Anaulizwa hilo swali. Faajaba alhamdulillahi rabbil alamin, alwata fi ad-dubur haramun fi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam wa ala dhalika ammatu a'immati almuslimin. Kumwingilia mwanamke kwa sehemu ya nyuma ni haram katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo wanavyoitakidi Waislamu min sahabati watabi'ina wa ghairi, katika masahaba na tabi'ina na wengineo. Fa inna Allah qala fi kitabihi, Allah subhanahu wa ta'ala sema katika kitabu chake, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum, wake zenu ni mashamba yenu, basi yajilieni mashamba yenu mnavyotaka. Hapa asema waqad thabata fi sahih anna alyahuda kanu yaqulun, mayahudi walikuwa wakisema idha ata ar-rajulu imra'atahu fi qubuliha min duburiha jaa alwaladu ahwal. Mayahudi waovu walikuwa wakisema kuwaambia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yoyote atakayemuingilia mkewe kwa njia ya nyuma lakini sehemu ya mbele iliyoruhusiwa, basi atatoka yule mtoto akiwa kengeza. Ufahamu wa maneno, jicho moja laangalia kulia, la kulia na kushoto laangalia kushoto. Wako watu wengine ni makengeza, ni maumbile Allah subhanahu wa ta'ala huumba anavyotaka. Lakini Mayahudi wakasema hii yatokea Ukimwona mtoto anakengeza ujue babake kweli alimuingilia mamake, lakini kwa upande wa nyuma, kwa sababu angelikuwa amemuingilia sehemu ya nyuma singezaa kamwe. Watu wanawake hawazai kwa kuingiliwa sehemu ya nyuma, unifahamu sio? Sasa Mayahudi wazungumzia swala hilo. Fasala almuslimuna an dhalika an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo. Faanzala Allahu hadhihi al-aya nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Bimaana fanya kivyo vyote vile, waruhusiwa starehe na mke wako unavyotaka, lakini katika mashamba. Sheikh Islam asema wal harthu mawdhi'u az-zar', mashamba ni sehemu ambayo mtu fanya nini? Hupanda. Walwaladu inma yuzra'u fil farji, na mtoto hupandwa wapi? Kwenye sehemu ya mbele, ambayo ndiyo mwanamke akiingiliwa kwa kule hupata nini? Ujauzito, akajifungua mtoto. La fi dubur, si upande wa au sehemu ya nyuma. Nafikiri naeleweka. Hiyo ni katika kuzungumzia hukumu ya hiki kitendo, na sitarefusha. Nimewaelekeza katika risala ambaye ataka zaidi arejelee katika risala SHEIKH Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, atafaidika zaidi vile. Allahu musta'an. Wallahu ta'ala a'lam bi ahkamihi. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.